Assalamu alaikum wa rahmatullah. Haya, tumekubaliana darasa letu lihamie nje ya msikiti ili Waislamu wote waweze kushuhudia utaratibu na mfumo kamili aliyotuwekea kiongozi wetu, mwalimu wetu, kipenzi chetu, imamu wetu, mtume wetu Muhammad. Pindi atakapogundulika mtu mwenye kijicho kufikia hatua kumsibu, kumdhuru ndugu yake kwa kijicho chake, basi kuna mambo maalum anatakiwa ayafanye. Kuna maelekezo maalum Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameelekeza tuyafanye. Tumeeleza ndani ya khutba kwa maneno, lakini tunataka sasa tueleze kwa vitendo. Niko na jopo la vijana, maustadhi, mashekhe, tutasaidiana kuelekezana. Aliyekuwa mbele yangu huyu bwana aliyevaa kanzu nyeupe na kipande hichi kizubao cheusi ni Sheikh Rashid Ibn Muhammad. Yeye ndiye atakayetuonyesha namna ambavyo mtu mwenye kijicho atakapogundulika anatakiwa afanye, au sehemu zipi katika mwili wake anatakiwa kuosha ili hiyo iwe ipate kuwa dawa kwa ajili ya yule ambaye amemsibu kwa kijicho. Anayemfuata Sheikh Ahmad na Manje, huyu bwana yeye kwa leo ata act, yani ataonyesha kama ndiye aliyepigwa kijicho, ili tuwaonyeshe namna ya kumwagia maji yaliyotokana na kuoshwa kwa baadhi ya viungo vya yule mwenye kijicho. Ghalib, kama tulivyosema, utaratibu wa Mtume katika hadithi aliyopokea Imamu al-Baihaqi, chombo hakitakiwi kuwa chini. Kile chombo ambacho tunatakiwa maji yatokanayo katika viungo vya mwenye kijicho idondokee ndani yake, chombo kiwe juu kisiwe chini. Nimeeleweka Islamu eh? Na huyu al-akh Ahmed Qasim Kajigus yeye ndio atakayekuwa na mimina. Nadhani Waislamu wote mtakuwa mnashuhudia vizuri tukio hilo. Al-akh Rashid hivi sasa atatuonyesha kwa wingi wetu, sijui hapa tutawaziba baadhi ya watu, lakini inshallah tusiwe na wasiwasi kwa sababu tayari tunao waandishi wetu habari wa Kiislamu. Baada ya hapo utawatafuta wao, utaweza kuona hili jambo kwa mapana na marefu. Al-akh Rashid sasa ndio tunachukulia ndio mwenye kijicho, anatakiwa sasa aoshe baadhi ya viungo. Anaosha viganja vyake viwili, na kawaida ukiosha viganja viwili vinakuwa vina uchafu au athari ya mwili wako.
Haina idadi.
Haina idadi ndugu zangu. Kuosha usije ukasema mara tatu, hauendi kuswali wewe. Kuosha ni mara moja tu, haina idadi. Kwa hiyo amekushaosha wapi? Viganja viwili. Sasa anaosha uso. Angalieni maji ya uso yanatakiwa yadondokee ndani ya chombo,
Hii haina idadi pia.
na pia haina idadi. Unaweza kuosha mara moja ukiona uso umeosheka vizuri, ukiona haitoshi mara mbili, ili mradi uso wote uweze kuiosha vizuri. Sheikh Rashid, subiri kwanza. Kuna maji ambayo yatadondoka bila ya shaka, huwezi kuyazuia yote eh? Hiyo si makosa madama sehemu kubwa ya maji tumepata kuyahifadhi ndani ya chombo. Hivi sasa Rashid anaosha kipepsi, sawa jamani eh? Almirfaq ya mkono wa kulia kama tunavyomshuhudia, anaosha mpaka ahakikishe kwamba maji yameenea kwenye kiungo husika, mara moja, mbili, tatu, 10, vile atakavyoona yeye. Na sasa hivi anaosha upande wa pili wa almirfaq, bimaana kipepsi, kama tunavyoshuhudia, na maji yamehifadhiwa na chombo hakitakiwi kuwekwa chini. Sasa hivi anaosha goti lake la kulia, analikunja vizuri na kuliosha. Na haya ni mafundisho sahihi ya Mtume Muhammad. Anahamia kwenye goti lake la kushoto, anaosha nalo vizuri kabisa Na kuhakikisha maji yanaingia ndani ya chombo. Baada ya hapo, anahamia kwenye mguu wake wa kulia, nusu ya mguu, yani kuanzia vidole mpaka sehemu ya katikati, anaosha vidole tu vya miguu peke yake. Kulia tayari. Sasa mguu wa kushoto nayo tayari, naona taratibu akiwa anafanya zoezi lake. Imebaki zoezi la mwisho ndugu zangu, sawa? Zoezi la mwisho tumesema unageuza nguo yako uliyoivaa. Kwa nini Mtume amesema unaiosha nguo kwa nje, kwa ndani? Kwa sababu nguo kwa ndani si ndio kunashikana na mwili. Kwa hiyo pia jasho lako la ndani pia linatakiwa ni dawa tosha kwa yule uliyemwathiri kwa kijicho. Sasa anafikisha ile sehemu kama unavyoshuhudia.
Mbele tu. Mbele.
Nguo ndugu zangu ni sehemu ya mbele, sawa eh? Na yeye katoa mfano kwa sababu hawezi kuonyesha mifano yote mbele ya watu. Unaweza kusema kwa kuwa unavaa nguo na ndani umevalia suruali, kiuhalisia ile suruali ya ndani iliyoshikana na mwili, si ndio eh? Yeye kaonyesha tu hapa kama kanzu, lakini uhalisia ni nguo yako iliyoshikana na mwili wako, sawa, ambayo ilikotakiwa afanye suruali yake ya ndani, lakini akipandisha suruali ya ndani tena anaweza akaonyesha baadhi ya viungo ambavyo haviruhusiwi kuonekana. Jamani, maji ndio haya hapa, imekwisha patikana na hayatakiwi haya maji, hayatakiwi haya maji kuwekwa chini ndoo yake, sawa. Bila shaka kwa zoezi hili na maji haya yaliyotokana na baadhi ya viungo, bila shaka hayawezi kuwa maji masafi. Mnasemaje eh? Ndio yanayotakiwa sasa. Sasa kwa maji haya ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alisimamia zoezi. Sahaba Amir ibn Rabia akamwelekeza afanye hivyo alivyofanya Sheikh Rashid, kisha akawaamrisha masahaba wachukue hayo maji wakae nyuma ya sahaba Sahal ibn Hunayf, wamwagie kuanzia kichwani sehemu za kisogo mpaka mgongoni na mwili mzima, na hatimaye atakuwa amepona.
Au tunaita dawa.
Au hii ndiyo dawa ya mtu ambaye atagundulika aliyempiga mwenzake kijicho. Kabla ya aliyesibiwa kwa kijicho kumwagiwa maji haya, naomba niseme mambo mawili ili watu waweze kuondoka na darasa hili vizuri kabisa. Ndugu zangu Waislamu, kuna baadhi ya watu baada ya kukupiga kijicho ndio anasema mashaallah. Nimeeleweka eh? Yaani baada ya kukusibu kwa kijicho akisema mashaallah hajakutibu. Mashaallah inatakiwa aseme kabla ya kusifu jambo, si ndio? Aseme mashaallah. Ikiwa amekupiga kijicho haja kukinga kwa kusema mashaallah, tabaraka arrahman, bismillahi mashaallah, masha Allahu la quwwata illa billah. Maneno yote haya yanafaa. Wewe kazi yako uchague sentensi moja tunatosha. Nimeeleweka eh? Kabla kama hakusema ndio tayari kijicho kimekwisha kuathiri hapo, mashaallah tena haitakiwi kusemwa kwa sababu mashaallah ni kabla ya tukio la kijicho. Kijicho tayari kimesha kupata, kama kuumwa umeshaumwa. Sasa dawa ni haya ambayo tumeyafanya. Baadhi ya wanawachuoni wanasema watu wengine wabishi, ukimwambia ndugu yangu wewe tu ndio uliomuumiza. Maana Mtume aliwauliza masahaba, ni nani mnayemtuhumu mnahisi amempiga mwenzenu kijicho? Si ndivyo tulivyowaambia? Wakasema nani? Ni Amir ibn Rabia. Dunia sasa, kwa Waislamu wa sasa, ukiulizwa ni nani ukasema fulani, basi yule wewe na yeye ni ugomvi mpaka kiyama. Mnasemaje? Wanawachuoni wa sasa wanasema ikiwa atakataa na anaweza akajenga mazingira wa adui tena mkubwa kabisa baina yako na baina yenu, msipate taabu ya kumlazimisha kufanya hivyo. Mzungukeni. Unamzungukaje? Unamwalika nyumbani kwako mchana chakula au usiku, yani msosi. Ukishamwalika si lazima atanawa, umnawishe maji, afu yale maji ukayahifadhi, umepata sehemu ya kiungo chake. Nimeeleweka eh? Wala usigombana naye, wana wengine ucha Mungu hawana wakukubali kufanyaje, wa kuosha viungo. Lakini sahaba Amir hajakasirika, kakubali kuosha viungo.
Kwa sababu kufanya hivyo ni usalama kwake kuliko akikataa. Akikataa maana yake anapata dhambi kubwa kwa kumwangamiza Muislamu mwenzake. Nimeeleweka Islam? Wanawazuoni wengine wakaongeza akasema, mletee tende ale. Akila tende, kokwa la tende analimeza, si atatema yale makokwa yote yakusanye, ingiza ndani ya maji yaoshe, kwa sababu tayari kuna sehemu ya mate yake au denda zake si zimebakia kwenye kokwa, pia ni dawa, kwa sababu kinachotakiwa ni athari katika mwili wake upatikane, kisha ichanganywe na maji, kisha hiyo maji ndio iwe nini? Dawa yako. Hii ni jitihada ya baadhi ya wanawachuoni wa zama hizi, lakini maelekezo ya Mtume ni haya tuliyofanya. Sheikh Rashid, naomba sasa Sheikh Namanje amekubali kujitoa muhanga, achafuliwe kidogo kwa lengo la kutaka kusaidia umma waweze kujifunza, kwa sababu tungesema tu hatutoonyesha maji yanavyotakiwa kumwagiwa, mwingine anawezekana akakosea zoezi hilo, sawa eh? Maanake hapo humuogeshi mtu mzima anaoga mwenyewe, au sio? Hapa ni kazi kummwagia. Sheikh Rashid, kwa kuwa ni mwalimu, naomba ulifanye hivyo. Jamani, chombo hakitakiwi kwa wapi? Chini.
Ambaye nakujia kwa nyuma.
Anatakiwa amjie kwa nyuma au ageuke hivi.
Angalia huko.
Sheikh Rashid, wewe njoo huko. Shusha
Sababu Sahal salilala.
Sheikh Rashid hapa ananiambia Sahal wakati anamwagiwa maji alifanyaje? Si alilala, si alikuwa hana fahamu. Na hii haina maana kwamba kwa mtu ambaye kijicho hakijamwangusha kabisa umwambie na yeye lala, hapana. Kwa sababu Sahal ilikuwa hajiwezi kalala, vile vile alivyolala ndivyo alivyofanya nini? Alivyomwagiwa. Sasa Sheikh Rashid anasema Sheikh Ahmad, ngoja tumwagie maji akiwa amekaa kitako ili zoezi liweze kuonekana vizuri. Imeanza kichwani kwenye kisogo, kamwagia wapi? Kuanzia mgongoni. Inategemea ikiwa amesimama inaishia hapo, ikiwa amekaa, ikiwa amesimama basi ina maana kwamba mwili mzima utakuwa umeroa. Amekwisha pona. Na Sheikh Rashid kwa leo ndio Amir ibn Rabia. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala ajalie juhudi aidina wa min khalfina wa an aymanina wa an shamailina wa min fawqina wa na'udhu bi'azamatika an nughtala min tahtina. اللهم إننا نعوذ بك من كيد الكائدين ومن مكر الماكرين ومن حسد الحاسدين ومن حقد الحاقدين ومن عين العائنين ومن سحر الساحرين ومن شماتة الشامتين برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.